Yeah, and of course karibu sana kwenye jumba la sinema JSP that is my name. Muda na wakati ndo huu hapa ambao basi nipo kwa ajili ya kukupa wewe burudani, na leo bila kupoteza wakati, bila kupoteza time, big shout out kwa The Clown Seafood, lakini pia Mgela Product. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali ambazo unaweza ukazipata kwa kufanyia mambo mbalimbali, yeri product za Roshens na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini The Clown Seafood kwa ajili ya vyakula vya baharini, pweza, ngisi, mchuzi wa pweza na vitu vingine kama hivyo hapo. So unawapata pale Mbuyuni, kona ya kuelekea Salasala pale, kona ya kuelekea Salasala Mbuyuni unawapata pale, au cheki kwa simu namba 078 45 20 88, unawacheki hapo mambo yanakuwa hapo bwana. Bila kupoteza time, twende haraka haraka kwa Chizi Kalogwa tena. Hapa tunamzungumzia Ibra kama ametoroka Milembe, huyu tunamfahamu, ni msanii kutoka Konde Gang ama tunasema ni msanii ambaye amesainiwa katika lebo ya Konde Gang na hivi karibuni anatambulisha albamu yake ama EP yake ya Air Piano ambayo tunafahamu kwamba ameintroduce katika kurasa yake ya Instagram na ameposti na kusema kwamba EP yake ya Air Piano iko njiani na inakuja kwa ukubwa kabisa. Ngoma kali, ngoma mbalimbali amefanya na wasanii mbalimbali, amefanya collab za kutosha humo ndani, na anakwambia kama wewe ni shabiki basi wa muziki mzuri, basi make sure unaifuatilia ama kuisikiliza hii Air Piano ambayo inazinduliwa rasmi pale Amel pale katika jengo ambalo lipo Morocco pale. So watafanya uzinduzi, listening party ambayo itafanyika pale basi, na watu mbalimbali amewalika, wasanii, watangazaji, comedians, tiktokers, watu ni wengi sana ambao wamewalika na anaenda kushare nao hii EP yake ya Air Piano. So ni hatua kubwa sana kwa Ibra. So this time around tunaenda kuona namna gani ambavyo muziki wake ameuarrange katika ukubwa ambao tutaenda kuutazamia kuhusiana na hiyo EP yake ambayo ameitoa. So big shout out kwa Ibra, na tunafahamu hanaga kazi mbovu Ibra, na anajitahidi sana kutoa mawe yaliyoenda shule. Tunafahamu hivi karibuni ametoa ngoma na J Combat pamoja na Meja Kunta ambayo inaitwa Wivu, imeshirikishwa mule na amefanya poa sana. Lakini pia vile vile ngoma nyingine ambayo We Nani akiwa amefanya na hao hao Ibra mwenyewe, J Combat pamoja na Meja Kunta. So anafanya vizuri sana kwenye baadhi ya collab. Lakini pia kuna collab nyingine ambayo amefanya na Vanilla kutokea Kings Music, pia anafanya poa sana, na ni collab nyingi sana amefanya, na huwa anatisha sana Ibra kwenye collab, na watu kibao wameendelea kumsifia akiwa anafanya collab poa kabisa na anafanya vizuri. So tukae mkao wa kula kuisubiria EP yake ya Air Piano. Tunajua Ibra ni muuaji sana katika masuala mazima ya vocal, so to be ready, to be attention kwa ajili ya kusikiliza Air Piano ametuandalia kitu gani na amejipangaje katika hilo. So big shout out kwa kuendelea kuifuatilia Jumba la Sinema. Nikwambie karibu sana na tukutane muda mwingine kama huu. JSP that is my name. Bye bye.